Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Sawa.
Kama kao.
Fresh.
Umependeza sana mwanangu. Nani kakuvalisha?
Ah, mimi mwenyewe bro.
Nice, bonge moja la issue mwanangu. Tukianza kwenye mavazi, moja kati ya brand kubwa now time Bongo ya wasanii ni African Boy. Juzi niliona Bedazzle alikuwa anasema anatamani kuona na wewe unafikia zile level ambazo ameipeleka Born to Shine. Nikasema nikikutana na JUX nitamuuliza kwa sababu sikuona comment yako pale. Plans zote za kuhakikisha kwamba unafanya partnership na washikaji kutokea China?
Mimi ndo wa kwanza. Mimi ndo wa kwanza kufanya deal kama ile. Dozen ni wa pili. So mimi kwangu ishaanza tayari.
Na unauaga unajisikiaje unapoona unafungua njia washikaji wengine wanapenya kwenye njia zile zile?
Ni kitu kizuri hata tukiwa Tanzania bado tuna brand changa sana, so wakiwa wengi tuna push brand zetu zinafika mbali zaidi. So mimi I'm so proud of Dozen na African Boy inafanya vizuri sana. I can say it's the number one brand in East Africa. Sijui labda wewe kama unajua kuna brand nyingine kama African Boy.
Nyeupe. Bana, Sumaku ni moja kati ya ngoma kali sana na ambazo zimeenda. Mapokezi yake ni mapokezi ambayo pengine ulikuwa unayategemea.
Yeah, unapofanya nyimbo siku zote unategemea mapokezi mazuri. Labda sometimes inakuwa na naamini hakuna nyimbo ambayo ina msikilizaji. So mapokezi ya Sumaku yako poa, yanafanya vizuri, lakini nao nimefocus kwenye album yangu sana. Ile ilikuwa ni kama bonus ya ngoma yangu inatoka kwenye album, so watu wasubiri album yangu, The Love Album, mwaka huu, siwaambii tarehe lakini very soon itakuwa imetoka.
Mwaka jana wakati tunafanya In Love and Money uliniambia pia kuhusiana na album yako, lakini haikufanikiwa kwa sababu uliniambia anything can happen and nothing happened.
Yeah.
Sio kesi. Kesi ni kwamba watu wanauliza sasa hivi kutakuwa kuna In Love and Money tour mwaka huu and you guys are not okay. I mean you are not there, yani mko tena kwenye mahusiano.
Nadhani hilo jibu lishajibiwa. Alijibu nadhani Vanessa kuhusu In Love and Money. Nadhani mwaka huu haitakuwepo tena, lakini nadhani kutakuwa na show zingine tu ambazo zitakuja kwa upande wake na upande wangu, lakini pia tunaweza tukakutana hata kwenye show, lakini haiwezi kuwa In Love and Money tena, labda itakuwa ni show nyingine.
Baada ya In Love and Money pengine JUX pengine anaweza kusimama peke yake na kuandaa festival yake mwenyewe ikawa hata JUX Festival.
Yeah, inawezekana kwa sababu mimi ni msanii pia na mashabiki na watu wangu wanataka kuniona kwenye show. Yaani kila kitu kinawezekana. Inaweza hata kwenye show yangu pia via akawepo mimi kwenye yake nikawepo, lakini sio In Love and Money tena. Yeah.
Nzuri sana. You guys ni moja kati ya washikaji ambao wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii now time. Mahusiano yako yana trend now time sana sana. Pengine tuweke hii sawa. Huwa unafurahia hii kitu?
No, nimekuja kwenye party tusikize muziki.
Tuwajibu washikaji alafu tumalizane. Huwa unaifurahia?
Bro, tulia basi kwanza, tumalize hii.
Swali linakuwa kama gumu hivi. Sio kesi.